YANGA wanaitaka robo fainali CAF. Meneja wa habari na mawasiliano wa YANGA Ali Kamwe ametamba kuwa wanaitaka robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, huku akiwapiga mkwara wapinzani wao US Monastir ya Tunisia. YANGA inatarajiwa kuvaana na US Monastir katika mchezo wa tano wa kundi D kunako kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja Mkapa Dar. Timu hizo katika mchezo wa kwanza uliochezwa Tunisia, YANGA ilifungwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir ambao wanaongoza kundi D wakiwa na pointi 12. YANGA wanazo 7 katika nafasi ya pili. Kamwe alisema kuwa soka walilolionyesha dhidi ya Geita Gold juzi Jumapili katika mchezo wa ligi kuu bara ni trela. Picha kamili watakaoonyesha US Monastir watakapokutana wikendi hii. Aliongeza kuwa licha ya ubora walioonyesha wachezaji wao, lakini bado kocha mkuu wa timu hiyo Nabi amepanga kukiboresha kikosi chake ili wapate matokeo mazuri zaidi dhidi ya US Monastir. Na nukuu maneno yake, Geita Gold kiherehere kiliwazidi, wakakipata walichokuwa wanakitaka kwa kuwafunga mabao 3-1 na mpira mwingi tukawachezea kwa lengo la kuwaonesha ubora wetu. Hilo soka tulilowaonyesha Geita Gold ni salamu kwa US Monastir ambao tutacheza nao Jumapili hii kwenye uwanja Mkapa. Tunataka kupata ushindi mnono sambamba na soka safi la kuvutia tutakapolipa kisasi cha kutofunga nyumbani kwao Tunisia mabao 2-0, alisema Kamwe.